Baada ya pitapita zangu nje ya dimba la Kassim Majaliwa Stadium nikakutana na mashabiki wanaotokea Masasi. Ni Tunduru hiyo?
Masasi.
Ah, okay, sawa sawa. Tutazungumza nao wanatuambia nini kuelekea katika mchezo huu wa leo dhidi ya Namungo FC. Bwana kwema?
Kwema, habari yako?
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Maojo, jina maarufu.
Bwana, naona mapema sana mchezo ndo kwanza saa 3 usiku.
Tunaupenda sana mchezo kutokana na klabu yetu ilivyokuwa safi.
Klabu yenu ilivyokuwa? Na uzi safi kabisa mapema ulishawafikia.
Safi kabisa. Ndio kama hivi unavyoona yani.
Ndio.
Watu muhimu.
Mmejiandaaje kuupokea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na ndo kwanza mchezo wa kwanza mko ugenini na mnapata bahati ya kushuhudia timu pia ikiwa na usajili mpya?
Kwanza kutokana na klabu yetu ilivyo, na ndio maana tumetoka Masasi tumekuja hapa kwa kuikubali klabu yetu na inafanya vizuri. Mashabiki, wanachama wote wa klabu hii tayari tuna matumaini, tunaitegemea, na ndio maana tumekuja kwa wingi na tunatarajia kwamba leo ni ushindi tu. Yaani tuna slogan yetu ambayo tunaisema mwakani tena. Yaani hapa ndo tunaanza moja, tunajua chama letu kubwa na litatufurahisha, hawajawahi kutufelisha.
Mpira lakini una matokeo matatu, mnasema mnategemea ushindi.
Kwa mpambanaji anachokubali yeye ni kukipata. Kwa hiyo sisi tumekuja kupata.
Mkikosa
Safi tu, ni moja ya matokeo. Ndio washindani.
nakwambia ndio wale wanakuja na matokeo mnatoka mnalia.
Sisi kwa sababu tuna mbinu zote, mchezo tunaufahamu, klabu yetu iko vizuri, viongozi wetu pia wa klabu wako vizuri. Kwa hiyo tumekuja sisi kwa 100%, lakini tunajua kabisa kwamba miongoni mwa matokeo ni kama ulivyosema matatu. Kuna kupata, kukosa na kusuluhu. Kwa hiyo tukisuluhu safi, tukipata ndio tumaini letu na tegemeo letu.
Okay. Usajili gani mpaka sasa unasema kweli hapa tumelamba dume?
Usajili wote uliofanyika na klabu ya Yanga Africans kwetu sisi kama mashabiki na wanachama tumeona wote tumelamba dume, kwa sababu timu yetu iko vizuri kabisa.
Timu yenu iko vizuri kabisa. Watu wanazungumza kuna tajiri hazija click bado. Au ni mapema sana?
Hii bado ni mapema sana kwa sababu, lakini kutokana na siku ya wananchi, bodi kama bodi tulivyoliangalia sisi tumeridhika nalo, na alafu mpaka siku ya ngao ya jamii bodi kama bodi tunaridhika nalo, haina shida kabisa, tushalamba dume.
Nilikuwa nakuja huko, mnajisikiaje kuanza ligi na kumfunga mtani kwa ngao ya jamii?
Tunajisikia vizuri sana na ndio furaha yetu kubwa kabisa.
Na hichi ndio kimewasukuma mapema kabisa mkafika.
Na ndio maana tumekuja mapema, yani mpaka 6 kamili tuko hapa kwa ajili hiyo tu, na tuna imani pointi 3 tunatoka nazo leo.
Bwana, jijini Dar es Salaam tumeacha maandalizi leo, mna X Factor ambayo inatambulishwa leo. Wewe unafikiri atakuwa nani?
Mimi nafikiri atakuwa Aziz Ki. Kwa mimi kama mimi nafikiri, kwa sababu umeniuliza unafikiri atakuwa nani?
Kwa sasa unafikiri kwa nini wengi wanasema Aziz Ki?
Aziz Ki ni chaguo letu sisi na ni mchezaji wetu ambaye tulikuwa naye, na pia baada ya kutoka kwetu bado yupo kwenye klabu yetu ya Yanga. Kwanza shemeji yetu, unaona? Alafu pili ana mapenzi na klabu yetu. Ni mchezaji wetu ambaye tunamkubali, kafanya vizuri na hajatoka kwetu kwa ubaya. Kwa hiyo bado tunamkubali.
Kwa hiyo mnamuona kabisa akienda kukutana na Shalulile kuna vitu vinaongezeka.
Vitaongezeka maradufu ya.
Bwana, watu wanasema Shalulile mzee, miaka ejigoo, mambo mengi.
Shalulile sawa mzee, miaka age go, lakini ni mchezaji mzuri bora, na naona Yanga imefanya vizuri kumtoa kule Shalulile alikokuwa, na kama surprise ya timu ya Tanzania bara kumchukua mchezaji mkubwa kama yule kuja kwetu. Yaani kwetu sisi tunaona kwamba klabu yetu iko vizuri, haiko kisiasa. Wakituambia tunafanya hivi nafanya hivyo. Kwa hiyo Shalulile
Kuna klabu ipo kisiasa?
naongelea upande wa klabu yangu. Hilo lingine silijui. Umeniuliza kutokana na hilo na mimi naongea kutokana na hilo.
Umenitisha hapo.
Umeona?
Nikasema wengine unaona huko kuna watu wapo kisiasa.
Kwa sababu naamini kabisa kuna wachezaji wengine wa klabu zingine wana age go, unaona, kumshinda huyu Shalulile. Lakini Shalulile nitakayemwongelea sasa hivi yuko kwenye klabu yangu ya Yanga Africans.
Kama nani vilabu vingine wana wachezaji nao eji ishaenda.
Kwa kuwaona tu, lakini wapinzani wetu nao kuna
Kama nani pale?
Clatous Chama hivyo yani.
Wao wanasema na miaka 18.
Lakini akiwa na miaka kama 36, mambo kama hayo.
Amempita Shalulile.
Umeona eh?
Haya, sawa, shukrani sana.
Haya, asante.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku, licha ya kwamba tayari yanafahamika?
Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.